Zipate tulia. Kama wewe ulikosa 21 darasa, jitahidi sijekosa la 22. Leo siku imefika, mahafali kufanyika, sote tunashereheka na vyeti kuvipokea. Sasa nataka nipenye tulosoma ni watonye, wala nisiwadanganye, ukweli nitawambia. Kwanza nitawatajia masomo yote jamia, kisha nitayachambua na walimu wake pia. Kwanza somo la malezi na usafi waziwazi, pia waliwekwa wazi waliwote jamia. Kuna somo la talaka na mirathi bila shaka, jimai kwa uhakika pia tulijisomea. Na la mwisho nitamke, nalo ni haki za mke, ambazo ni haki zake na mumewe kupatiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutotoa shukrani zetu za dhati kwa Katibu Mtendaji wa Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuratibu mafunzo haya kwa umakini ulio mkubwa na kupatiwa wakufunzi mahodari na wenye uzoefu mkubwa wa masala ya kitaaluma na dini yetu ya Kiislamu ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya wanafunzi walioshiriki kwenye mafunzo ya maadili ya ndoa mkupuo wa 21 ni wanafunzi 152. Kati ya hao wanaume ni 59 na wanawake ni 93. Miongoni mwa wanafunzi hao walikuwa ni wanafunzi wawili wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumehitimisha wiki ya 10 ya mafunzo ya maadili ya ndoa mkupuo wa 21. Mafunzo hayo yaliandaliwa na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, yaliendeshwa hapa katika msikiti wa Jamiu Zinjibar Mazizini. Tuna furaha kubwa siku ya leo kwa kuweza kuhitimisha mafunzo haya ya maadili ya ndoa na kujumuika kwenu nasi katika siku yetu hii adhimu ya mahafali ya mkupuo wa 21. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli tunaweza kuyajua mambo mengi yanayohusiana na maisha ya ndoa kama vile maana ya ndoa, daraja za walii, haki za wanandoa, usafi wa nafsi na wa kimwili, namna ya kudhibiti migogoro katika ndoa pamoja na njia sahihi za kisheria za kutatua migogoro katika ndoa, haki na wajibu katika malezi ya watoto, jimai na adabu zake, uzazi wa mpango katika Uislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wakufunzi wetu na waratibu wetu pamoja na ofisi nzima ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiompingika kwamba elimu hii ni muhimu sana na ikikosekana baina ya wanandoa kunaweza kujitokeza kwa matatizo na kupelekea kuiwekea jamii yetu katika mazingira mabaya na mmomonyoko wa maadili na madhara. Miongoni mwa madhara yenyewe ni kama vile watoto kukosa haki zao pale wazazi wao wanapotengana, kuongezeka kwa wajane, kupelekea watoto wa mitaani, wazazi kutowajibika ipasavyo katika majukumu yao, wanandoa kutojua haki na wajibu na majukumu yao katika ndoa, zinaa zinazopelekea kuongezeka kwa watoto wa nje ya ndoa, talaka za ovyo zisizozingatia sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hayo yaliyoelezwa hapo juu, tunaishukuru sana Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa kuona mbali na kufikia jambo hili la umuhimu wa kuiona jamii na Waislamu kwa ujumla na Na kujitolea kuandaa mafunzo hayo ya maadili ya ndoa ili kuweza kuisaidia jamii yetu ya Kiislamu pamoja na taifa kwa ujumla wake. Allah awalipe kila la kheri. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya ndoa yametuwezesha kutujenga kuwa wazazi bora, kufahamu namna ya kuishi vizuri, kuweza kujua wajibu na haki zetu kama wanandoa, kujua namna ya kuachana kwa wema na mwenzako, na kubwa zaidi ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu wa mafunzo ya ndoa wa mkupuo wa 21, ahadi yetu ni kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kupitia jitihada zetu zote, tutahakikisha tutaifanyia kazi elimu hii muhimu tuliyopatiwa kwa ajili ya kutunza na kuheshimu ndoa zetu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, wito ofisi ya Mufti Mkuu na serikali ya Zanzibar kuyaendeleza mafunzo hayo ya maadili ya ndoa kwa vijana wetu wa Zanzibar na kusimamia kikamilifu vijana wote wanaotaka kuoa au kuolewa kuwa na cheti cha mafunzo ya ndoa. Hili litasaidia kupunguza utoaji wa talaka kiholela na litapunguza yale yasiyofaa kwenye ndoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, shukurani zetu za dhati ziende kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za dhati za kuiletea maendeleo taifa letu la Zanzibar na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuelimisha jambo hili kubwa kufanikiwa kwake. Baada ya hayo yote, sisi ni wanafunzi wa mafunzo ya ndoa wa mkupuo 21 tunahitimisha haya kwa kusema raha ya mume, raha ya mume.
Ndugu mgeni rasmi, ukweli kama ulivyosikia, mafunzo haya ni jitihada za serikali kupitia ofisi ya Mufti kupunguza migogoro katika jamii, hasa inayohusiana na ndoa, kwa sababu mahakama ya kadhi na ofisi ya Mufti kila siku inashuhudia migogoro inayoongezeka kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hivyo serikali kupitia ofisi yake hii imeona kinga ni bora kuliko kungoja kutibu. Kwa hivyo yameanzishwa mafunzo haya kwa makusudi na yanatumia rasilimali za nchi, si kama yanakwenda bure, bali wale wanaosomeshwa wanasomeshwa bure. Rasilimali ya nchi tangu walimu, tangu kumbi na kadhalika, hizo zote ni gharama kubwa. Kama tungeambiwa tuzitoe, basi wengine pengine tungeshindwa, lakini kupitia dhamira nzuri ya serikali, basi mafunzo haya yamo katika bajeti ya ofisi ya Mufti.
Ya mkupuo wa 21 ya maadili ya Kiislamu katika ndoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha pamoja, lakini pia nitangulize shukrani zangu kwa ofisi ya Mufti kupitia nafasi yake yeye mwenyewe Mufti Mkuu na watendaji wake kwa kuniteua mimi kwa siku ya leo niwe mgeni rasmi katika kuyahitimisha mafunzo haya. Shukrani zangu hizo nazitoa kwao, nazitoa pia kwenu nyinyi ambao bila shaka utulivu wenu na kubakia kwenu kama hivi mlivyobakia, ni wazi kwamba mmeridhia niwe mgeni rasmi hapa. Kama nilivyosema mwanzo, tunaishukuru serikali kwa msaada mkubwa ambao unatoa juu ya mafunzo haya. Tunaishukuru ofisi ya Mufti amatan, Na tunaishukuru Kurugenzi ya Usajili na Uendeshaji kwa kusimamia vizuri, pamoja na shukrani kwa walimu ambao wanasimama toka mwanzo mpaka mwisho kukupeni yale ambayo yamepangwa muyapate. Mwisho niseme tu hapa kwamba tulisikia ule ujumbe wa akina mama, ndio ulisema vipi? Raha ya mume muwe wanne. Na wanaume mnaweza kusema nyinyi vipi? Raha ya mke awe peke yake, wawe wanne, ndio. Kwa hiyo tukiamini haya, tukiyatekeleza haya, pengine unajua walio nje wanaomba watu wajane wa muda mrefu, kama kila mtu atabana alipokamata pale asiregeze, wengine wakaingia, milango inakuwa migumu kwa wengine. Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Hata hapa nimetazama idadi tu ya waliosoma hapa, naona kwamba wanawake 70, ndio 93, wanaume 59. Manake ni ratio inayokaribiana 1 kwa 2. Ndio hivi, hata mazingira yako hivyo, na Mwenyezi Mungu ameweka hukumu hii kwa sababu yeye ndio anajua kila kitu. Kad ahata bikulli shay'in ilma, kwamba kila mtu ikiwa atabakia na mmoja tu, tutawacha wengi watakuwa nje. Basi wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia na akawapa hima kwamba wataweza kusimamia uadilifu na kuwa na uwezo wa kufanyia hayo, basi bado tunatoa wito katika jamii zetu kwamba hili ni